Mi mbona naona kama nyie watu ni couple sasa hivi. Unajua nimekuwa nikiangalia tangu mwanzo nikasema kuna nini kinaendelea?
Kunani?
Hem, niambieni ukweli. Hem, tuambieni ukweli. Mkali mkaa. Hem, sasa hapo achana na habari sijui msanii wangu sijui nini.
Mkali anakuwa chawa.
Mimi na shuti.
Unashuti nini?
Usinikimbie.
Sina mshuti sana.
Unapata usaidizi.
New couple in town?
Ndiyo, ehe.
Aha, watuambie.
Lipo jambo.
Kwa nyamjuka mimi ni mshutaji mzuri jela. Mimi si director.
Ehe.
Mimi nataka unijibu leo. Vipi Tana?
Mia zungumza.
Mbona kama mnategeana nani anaanza?
Eti nimesema mia tana zungumza.
Mkali ni rafiki yangu wa karibu sana, naweza nikasema hivyo, na namkubali sana, nampenda. Kuhusiana na kapo sijui sasa kama tumekubaliana au vipi, lakini ni kijana ambaye yuko karibu yangu sana. Yeah.
Mkali ni nini? Maana shida ni kukubaliana. Sasa unaanza kuniangusha mkali.
Ni kukubaliana, unajua. Shida sio kukubali, ni kukubaliana. Kwa hiyo unajua kukubali anakubali mmoja, afu kukubaliana mnakubaliana wote. Kwa hiyo kama mmoja kakubali, mmoja hajakubali, unajua bado mjakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekubali.
Sasa hapo hapo. Msipige makofi kwanza. Hapo hapo Mkali kae vizuri.
Ehe. Mhm.
Mkali nishafanya interview nilimfuata kwake mbali sana mabonde kuinama huko.
Ah ah.
Anajua mwenyewe.
Kabisa.
Haso sana miaka miwili nyuma.
Kabisa.
Mkali akaja kutupiga na wife.
Kabisa.
Sijui imeendea wapi. Afu leo una pronounce in front of people with my baby Tanner here.
Yeah. She king.
She king.
Kwamba mmekubali. Sasa vipi kuhusiana na wife? Au huyu umemweka hadharani kwamba jamani ni mchepuko anayejulikana.
Yupo?
Unajua siku hizi ni watu wanafanya those thing kwamba nina mke lakini ujue kabisa nina date na mtu mwingine.
Na swali yupo?
Yupo?
Sasa yupo? Au Dulla Makabila?
Mara nyingi mi mgomvi sana kwa chokoza au kuchokonywaga mahusiano ya watu, lakini mimi naogopaga sana mtu kuchokonyoa mahusiano yangu au kuchokonyoa my private life. Jana jua ndio maana nimekuwa kwa mtu akija akianza anambia ndugu yangu usifanye hivyo bwana, au hata waandishi habari kuja kuniuliza kuhusu hilo bwana, mbona wife hayupo, nasema msifanye hivyo. Lakini pengine mi yule mke wangu, niseme tu kauli hiyo, alikuwa sio msanii, sio mtu wa entertainment. JR anajua, maana sio mtu wa entertainment tofauti less na Tana, ni mtu ambaye hata wakati niko naye hata Instagram account mimi ndio niko nimemfungulia.
Yeah.
Yani she know nothing about social media, she know nothing about entertainment industry. So mara kwanza wakati niko naye KMM nilivyooa mwaka juzi, I think nilikuwa namposti sana. Nilimposti ama nikama, lakini baadaye kuna mtu mzito kaambia, ndugu yangu kuwa makini, kuna watu hao wapo duniani wana hela, wana vitambi, wanaendesha magari makubwa, hao wapo kwa sababu ya kuharibu furaha za wenzao tu. Mke wako mzuri utajichanganya. Akaniambia hivyo. Na nilikiona kweli, lakini sitaki kuzungumzia hilo swala, lakini tuishie tu hapo hapo.
Nilikiona kweli.
Kuna mawili, huenda akawa yupo mke wangu au hayupo, lakini Tana ni rafiki yangu wa karibu sana. My best friend, I love her so much. We love each other, we support each other.
Na ushapitisha hiyo.
So
Na ushapitisha kwamba uko
Hatari sana.
Mnazingatia si amekaa tena na Tana,
tayari.
Lugha ya kigeni.
sasa Tana
lugha lazima iwe.
You know, unajua.
acha JR, wewe ushakuniambiaga mkali huwezi kupendeza, sasa hivi unanionaje?
Umependeza. Sasa hivi.
Sasa nani unafikiri kama sio Tana?
Ajidabika dabika. Hivi bwana Mkaliwe, mimi na swali moja ndugu yangu faster faster.
Yeah.
Juzi Chidi hapa alizungumza, lakini kuna watu ambao walimfuata kuzungumza na mama yake Chidi, ambapo Chidi Benz.
Chidi nani?
Chidi Benz, eh?
Ehe, ambapo akazungumza naye, lakini hiyo pia kwa upande wa pili kwa Chidi Benz hakuifurahia kwa watu kwenda kuzungumza na mama yake. Ilishawahi kutokea pia na watu walizungumza na mama yako wewe, ambapo inawezekana ilikuwa kinyume na wewe ulivyotaka.
Sure.
Zinapotokea situation kama hizi huwa zinabeba hisia za aina gani, na ungependa kwa watu wenye kuvuka hivyo na kwenda kwa wazazi tupate ujumbe wa aina gani panapotokea vitu kama hivi?
Hiyo inakuwa kuna kwenye engo mbili, inaweza katika engo ya positive way au negative way. Mimi kwangu mimi ilinitokea nikaipeleka katika negative way kwa sababu mama sio msanii au mzazi sio msanii, sio wazazi wasanii wote ni wasanii. Wazazi ni maisha fulani private. Yaani sisi ujue sanaa ina vitu vingi, tunasema sisi uasherati, yaani ina vitu vingi tunajua. Maana mpaka leo mimi naamini kwa wazazi wengine wanaamini mtoto wao akiingia katika sanaa anaenda kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu sometimes, umeona? Tunafanya vitu vingi katika mbaki sanaa. I think kila mtu anajua katika entertainment. So unapokuwa unaenda kuzungumza na mzazi, Sidhani kama ni kitu sahihi, kwa sababu kuna wasanii wengine hawapendi ku expose wazazi wao katika mitandao ya kijamii. Huenda bado maisha yao ya chini, kama let's say mzazi wangu mimi bado napambana, najitafuta, bado sijajipata.
Mm.
Pia huenda nimetoka katika maisha magumu ambayo mtu mwingine anamjua Mkali Wenu akivaa koti hivi anaona Mkali Wenu kajipata. Kumbe tulikotoka maisha yetu ni magumu sana, hata bado hatujaweza kuwapa hata wazazi wetu laki milioni 2 milioni 3 bado.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo unapoenda kumhoji mzazi wangu, unamtengenezea mzazi wangu fame ambayo haina maana kwake.
Mm.
Huenda mzazi wangu alikuwa ana enjoy kupanda daladala, wakati mwingine mwanangu nimekuwa mahela bora nitumie hata 5,000 niende sehemu fulani kumuona anko wako, mjomba wako, atapanda daladala. Lakini sasa unaanza kutengeneza mazingira au mama yake mkali, inamkata inakuwa vizuri. Lakini pia hao waandishi wa habari ambao wanatokeza, unajua sasa hivi kila mtu akipata tu kamera, akimfuata mtu bwana ni 5,000 nifungulie bwana YouTube, anatafuta tu content ambazo bila kuangalia hizi content zitakuwa na side effect, umeona haiko sawa.
Mm. Mm.
Sasa hata mimi sijaona ya Chidi kwa sababu kama nimerudi tu juzi sijui, lakini kwangu mimi haijakaa sawa, haijakaa sawa kwa sababu hata kikweli kwa mama yangu ilini affect sana. Mimi naweza amini sasa hivi mama yangu mzazi, I tell you the truth, hata nikiwa naye zamani kabla hajafanya interview, kabla hajatokea kutokea, mama yangu akija lazima selfie naye nijishoot hivi na hivi, my mama nina feel. Lakini sasa hivi mama yangu nataka tu kumshoot anaogopa, ambaye usinishoot, sitaki kuonekana katika mitandao ya kijamii kabisa. Mwisho jana nilikuwa na bibi mkubwa wangu, lakini nimeshoot hata video ya kushoot naye. Nimepokea ile hali kwa sababu mimi ndo chanzo cha yote, mimi ndo msanii mkali wenu, ila watu ambao walienda kumhoji bibi mkubwa ni watu ambao huenda akawa hana IQ ya hichi ambacho wanakifanya.
Mm.
So hata anaambia waandishi habari ambao wanabidi waanze kutafakari kabla ya kufanya. Unakwenda kumhoji wewe, unaenda kumhoji mama yake JR Junior au mama yake Tana kwa sababu upate views YouTube, upate hela, lakini bila kujua kwamba unakwenda kumhoji mama Tana, Tana mwenyewe ataichukuliaje, ndugu zake Tana atamchukuliaje? Je, unajua maisha halisi ambayo anaishi Tana? Kwa sababu industry yetu ya sanaa ya Tanzania tunaijua jamani, tunajua.
Mm.
Mimi nakuaga real sana. Tunaweza tukaigiza kama tuna gari au tuna maisha mazuri, tuna post mahotelini, lakini ukweli wa maisha tunaujua. Ila tunalinda branding na CV, imradi ule uzuri wa maisha ambao watazamaji au washabiki zetu wanauona ije kuwa real.
Mm.
Tunaigiza, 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 afu baadaye Mungu akijalia inshallah maisha yanaenda kuwa real. So wakati hapa tunaigiza ndo changamoto zinakuwa ziko nyingi sana kutafuta ule real. Umeona bwana? So hata waandishi wanavyokuwa wanafanya, basi bora kama connected na mtu wa mwanangu bwana JR, tayari kama bibi mkubwa wako hivi na hivi na hivi na hivi, msiende au nendeni. Tofauti unaenda daily alafu JR anakutana nayo interview katika YouTube, inamkata na vitu vikienda katika mitandao huko ni ngumu kuchukua kurudisha, yani ni ngumu, unaona ishaenda kwa unapokea tu. Kama nilivyo kwa bibi mkubwa wangu, mimi nimepokea afu naishi nayo hivyo hivyo. Watu wengine inanikata, lakini na force for sababu muda wote mtu wa vibe tunaishi nao, lakini it was not good for my side.
Plani zipoje Tana za kurelease muziki sasa hivi?
Kama kawa, kwa sababu Kili Records wanakuwaga hawashindwi kitu, bado tuko kwenye plans za kutaka kujua tufanye nini, lakini this time soon, anytime soon ngoma itaachiwa, alafu baada ya hapo tutajua sasa tunafanya kitu gani kwa ajili ya mashabiki na Watanzania kwa ujumla.
Mm. Kuna biti ninakuwekea hapo, nimeipata sehemu, hebu isikilize kwanza kama ni biti itakufaa. Ni trap au tuweke boom bap?
Boom bap.